Jofu, muda wako kukaa hapa umeisha, na adhabu niliyokupa inatosha, na hii ndio itakuwa fundisho kwako na kwa wengine. Tena nisikize vizuri, siku nyingine ukiendelea na hii tabia vitatumika vitu kama hivi kwa watu kama nyinyi, ila waambie wenzako kwamba hii haijaisha na kuacha uende. Umepewa jina zuri na wazazi wako, unabadilisha majina. Kichuma ndio nini kwani?
Mna blaza wameniita tu, mimi sijui hata maana yake.
Hebu ondoka uende, ushaanza kunitibua. Tembea. Sepa. Na mtakoma mwaka huu.
Mke wangu, naona tu bora tuende polisi, maana nimefanya kila njia, sioni hata mwanga. Bora tuende polisi, itakalokuwa na liwe tu.
Jua kali mume wangu, haina haja ya kwenda polisi, kwani kile kiza kilichokuwa kimetanda kuna karibia kupambazuka.
Unamaanisha nini mke wangu?
Maana yangu nimekutana na Mkamba leo,
Haya, mtoto yuko wapi sasa?
hakuwa na Najma, na sababu ya kukutana, yeye alipiga simu kijijini, anahitaji msaada. Kumbe alompigia ni Juma ndugu yangu mimi, akamwelekeza kwangu. Kwa hiyo mimi nimetoka pale, najua anaenda kumsaidia ni ndugu yetu wa kijijini, ili tumpe msaada aondoke kwao. Kumbe ndio yule yule adui yetu. Huku amejibadilisha anajiita Mkamba, kumbe jina lake ni Jumanne, mjukuu wa Mlafuko. Kwa hiyo sasa hapa kilichobakia ni mimi kuwasiliana na Juma na kumweleza kila kitu ili tujue anatusaidiaje, huku na sisi tukihangaika.
Sasa sikia mama Najma, haina haja tena ya mimi kukaa hapa. Acha na mimi niingie mtaani niendelee kumsaka.
Sawa mume wangu, lakini hapa Mkamba hana pa kutokea tena. Niongee tu na Juma nimweleze. Asante Mungu.
Jofu, vipi?
Ah, hamna.
Mbona unatembea hivyo?
Hamna tu kawaida. Vipi sister?
Watoto wa 2000 nyie. Sio ulikuwa unataka brandi ukaambiwa uangalie movie na ukakubali.
Mimi? Ah, mimi na movie wapi na wapi? Mimi napenda singeli. Maswala ya movie hapana sister. Movie mwambie bana boy, mimi sio bana boy.
Haya.
Fresh. African Giant. Maisha haya. Yaani sibi tena watoto. Mambo gani haya?
Ndio amepotea. Yeye na mtu ambaye amemuiba Ni huyo Mkamba. Ndio Mkamba ndio huyo Jumanne ambaye nimeenda kukutana naye hapo. Ndio. Kwa sababu yeye ndo alikuwa na mume wangu. Anajuana naye na yeye ndo ameondoka na huyo mtoto. Sisi siku nzima tulikuwa tunamtafuta yeye. We acha tu yani, mimi nimechanganyikiwa. Na ndio maana nimerudia tena kukutafuta hapa. Naomba yani ukawape taarifa ndugu zake wanisaidie yani tunafanyaje wamtafute huyo, maanake huko ameshakimbia. Ameniona mimi nilivyomwambia tu kuhusu mtoto amekimbia. Nina uhakika ndio yeye huyo ambaye amemchukua, kwa sababu angekuwa siye na angekataa. Sawa ndugu yangu, fanya hivyo basi. Tunaendelea ndio kumtafuta mume wangu. Hata hivyo ametoka, amesema anaenda kuangalia huko tena kumwangalia angalia, huenda akamuona.
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona.
Wapi kimbilio langu? Wahenga wanasema usinye unapolala mavi yatakunukia. Vishawishi na tamaa vimeniponza, nimemfanyia unyama mtu wa nyumbani pasipo kujua. Ama kweli mwisho wa ubaya ni aibu. Wahenga walisema kila chenye mwanzo kina mwisho. Ni kweli usimfanyie ubaya mtu usiyemjua, maana huwezi jua huyo mtu ni nani yako au atakusaidia kwa lipi baadaye. Sasa nimekunya ninapolala, mavi yananinukia. Jumanne mimi mjukuu wa Mlafuko, nitakwenda wapi?
Nilidhani nauteka moyo wako, kumbe najiteka mwenyewe. Nilidhani naziteka hisia zako, kumbe najikomoa mwenyewe. Santafanya nini wewe unipendi, haunipendi? Kutwa machozi mengi ulipritendi na unapenda
Halo. Udugu wangu. Nakwambia nimepata mali safi, mali mpya, mtoto bado mbichi. Kweli sikutanii. Nishawahi kukuletea umbambamba. Wewe sikutanii, mtoto mdogo. Yaani huyu pesa ndefu, pesa ya maana. Kwa niamini au? Kufika naye hilo halina shida, nafika naye tena sasa hivi. Ila nikifika tu changu mezani kabisa. Ah, hapana. Sasa hivi najiandaa nakuja. Haya, nakuja naye hapa. Haya.
Yavuke bahari macho yangu sitoona.
Chuma, umewezaje kutoka mikononi mwa tembo? Na mbona uko katika hali hiyo? Kwani amekufanya nini?
Hamna kitu.
Sio kweli. Wewe kuna kitu. Hebu niambie amekufanya nini?
Hivi kwani ukamata wewe amekufanya nini?
Mimi hakunifanya kitu.
Basi na mimi hajanifanya kitu. Hajanifanya chochote.
Ongea ukweli.
Devi. Mimi hajanifanya kitu. Na kwanza sasa hivi ninapokuambia kuanzia sasa hivi. Hizo harakati zenu mimi msinihusishe tena. Shana unaelewa, sijui unaelewa vizuri. Mambo kama watoto mimi tena sitaki tena, sitaki tena basi. Yaani mimi na wewe kuanzia sasa hivi urafiki tena tunaifia hapa. Sijui unanielewa? Hakuna kusikiliza babu sepa. Mimi akasha nikataza kucheza na nyinyi, mna michezo ya kiutu uzima.
Lakini Kichuma mimi ndo.
Na nimekwambiaje? Sepa. Babu sepa bwana, vipi bwana?
Maisha haya. Hela hizi zinatuponza si wanaume. Wanawake kwa wanakiomba hela anataka apate muda huo huo, afu utasikia kama unasikia mwanamume suruali. Shateseka mimi tayari.
Utaniua brother.
Wewe unachukulia poa au sio? Unachukulia poa?
Hamna.
Unachukulia poa? Kwa hiyo hujaniona au vipi?
Nimekuona.
Hujaniona? Au umeona gogo hapa mwanangu?
Mawazo. Mawazo brother.
Wewe. Piga wewe. Wewe, unachukulia poa mwanangu. Sio mimi nikuonyeshe kwamba mimi sichekeshi. Tulia.
Simu yangu.
Kilili. Kelele. Piga mbao.
Mdogo wangu na matatizo.
Nani mdogo wako? Wewe unachukulia poa? Unachukulia poa au sio? Ngoja nikuonyeshe. Yaani dozi mzima unatembea na vichenchi vichenchi kama hivi. Afu wewe unachukulia poa kweli mshikaji wangu yani. Tembea. Toka. Tembea. Wewe. Unachukulia poa hivyo hivyo.
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona. Kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki labda
Alo Mkamba, naomba uniletee mwanangu, kwa sababu unavyokimbia haisaidii kitu chochote. Mimi nishatoa taarifa hadi huko kijijini, watu wote wanajua ulichokifanya, ili tusionane wabaya na tusifike pabaya. Mkamba, namtaka mtoto.
Samahani dada, huyu mtu unaompigia amepata ajali hapa Afrika na amegongwa na gari na kufariki.
Nini?
Kwa hapa tunamwandaa kwa ajili ya kumpeleka hospitali, kumpeleka mochwari na amefariki. Sasa je, wewe unamfahamu huyo mtu?
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni
Hapana. Nakufaje Mkamba?
pona.
Kufaje Mkamba?
Mwenyewe peke yangu nasonona.
Mtoto wangu. Mkamba, unakufaje? Hujanipa mtoto wangu.
Una taharuki labda moja mahututi hautaki hata kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona. Kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki labda.
Dada, mimi naona swala la mtoto tuachane nalo. Kwanza kwa tunahangaika, tunatafuta kuna huko imeshindikana. Hata wale vijana kwa nahisi wana mtoto. Tumewadhibiti na wao mtoto hawana. Kwa hiyo unaweza kuwa tunahangaika afu mtoto kumbe kashaenda kwao. Unaelewa dadangu? Lakini kingine dada, mimi kesho nasafiri. Naenda nyumbani. Nataka nikaongea na mzee kuna maswala. Naona maswala yangu hayaendi sawa, kwa hiyo nikaona na mzee kwanza. Kwa hiyo nitakaa huko almost kama wiki mbili nitageuza.
Sawa kaka, safari njema, wasalimie nyumbani.
Hizo zimefika dada. Hiyo na amani tu na salama zimefika.
Aya, ndio.
Takia siku njema bwana.
Bado inauma mama, nikikumbuka ya nyuma Tena inachoma.
Na kwa kupeleka unaenda kula nyama, chipsi, kuku. Utaki nyama? Kuku.
Nilidhani nauteka moyo wako, kumbe najiteka mwenyewe. Nilidhani naziteka hisia zako, kumbe najikomoa mwenyewe. Santafanya nini wewe unipendi, haunipendi? Kutwa machozi mengi ulipritendi, na unapenda kutrendi.
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona, kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki, labda hata jema moja sina, mahututi hautaki hata kunitazama. Taharuki, taharuki.
Kuna mtu leo nataka nikamfanyia umafia, maana anashanichukulia chukulia poa poa.
Nani?
Unamjua Tembo?
Ndugu yangu. Wewe unataka kumfanyia kitu baya Tembo. Wewe Tembo unamjua vizuri. Unaona mimi ninavyotembea hivi. Sijui unaniona? Tembo aliniteka. Sijui unaelewa? Amenipiga. Amenipiga vibaya mno. Isitoshe akaniambia nilale kifudifudi. Akachukua gongo. Bonge moja la gongo ndugu yangu. Huyu jamaa ana roho nzuri kabisa. Akalipaka mafuta gongo. Akaniambia nilale kifudifudi, kanipiga kwenye makalio. Kanipiga ndugu yangu. Yaani hapa hata kukaa chini siwezi. Alafu wewe ukampige tembo. Wewe ukampige tembo wewe. Ndugu yangu mimi nakushauri tu. Yaani bora ufanye mambo mengine. Yule jamaa achana naye. Sio mtu. Hana utu hata kidogo. Ila kama unataka kwenda nenda, ila mimi ushauri wangu ni bora urudi tu ulipotokea. Hebu nipishe ushanitibua bwana. Unaona masuala ya tembo ukampiga. Wewe ukampiga tembo wewe. Wewe alinifanya mimi hata polisi nimeshindwa kwenda, kaniambia nikienda polisi uhai sina. Alafu wewe ukampige tembo. Mimi nimepigwa na gongo, wewe utapigwa na vitu vingine. Haya. Wewe kama unaenda sasa ndio kwake. Elekea baba, atakukuta utajua mwenyewe. Na ushauri wangu.
Ngoja tuongozane bwana.
Ah, wewe nenda tu.
Ngoja tuongozane kijana. Kwa hiyo tembo kakupiga mwanangu.
Ina maana ndo nimempoteza Najma wangu. Kwa nini Mungu ananionea? Leo ndo umenidhihirisha wanaume wako. Uliniambia utampata mtoto wangu kabla jua halijazama, na kweli, asante, nakupenda.